Al Huda, mwongozo wa jamii.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Al Huda TV. Leo tumetembelea markazi Ummul Khair ambayo muda si mrefu katika taratibu ambazo tumezipata taarifa kwamba ni markazi itakuwa ya kwanza Bujumbura kwa minajili ya kuweza kuhakikisha kwamba watoto wanapata maadili yaliyokuwa mema. Lakini mbele yangu nimekaa naye hapa Hajat Habiba, mmoja kati ya waanzilishi na mmoja pia katika viongozi hao. Tutahitaji kujua mengi kutokea kwake, nia na lengo ya haya ni ipi, na imani kwamba jamii ambayo inayotutazama kupitia Al Huda TV na dunia nzima kwa ujumla, nia yetu tunasema kwamba ikiwa tunaelekezana kuitafuta dunia, basi pia tusikosi kuelekezana kuitafuta akhira yetu. Tuko naye hapa Hajat Habiba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jambo ambalo lilifanya kwa niaba ya Waislamu wote tunazitoa kwanza pongezi kwako.
Nashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin.
Moja kwa moja wengi wanahitaji kufahamu baada ya kupata taarifa hizi kwamba ni markazi hii ni markazi ambayo ina lengo ipi, nia yako ni ipi kwa kuianzisha markazi Ummul Khair, taratibu zake kwanza za mwanzo zitakuwa ni zipi?
Naam, fikra ya kumfikiria mwanamama ni kwa sababu katika kipao cha mbele Uislamu umemtia mwanamke na nafasi ya mbele, akaonekana kama mama ndiyo chanzo kizuri cha kuweza kuijenga jamii. Kwa hivyo ikawa kuna lazimika pawe kituo kinaweza kumwandaa ni nani huyu mwanamama anahitajia kuwa mwanamke wa mfano kama mwanamke wa Kiislamu aliyotanguliza mwanzo wa Uislamu. Hiyo ndiyo sababu ya kupatikana kituo hichi cha Ummul Khair.
Alhamdulillah, nia ni kumlea mama, mama wa kesho ni binti wa leo, mama wa kesho ni mwenye atakuwa ameisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah bariki katika hayo unayoyakusudia kuyafanya. Hajat Habiba, ni kwamba umekusudia mama, sijui kuna kiwango au umri ambao umeukusudia ambao utaanza katika umri wa miaka mingapi?
Katika mpangilio ninafikiria niweze kumchukua mtoto bado angaliki mdogo. Takriban nafikiria kwamba kuanzia miaka 18 anakuwa tayari ni binti anahitajia sasa kuandaliwa. Huyu ndiyo binti nimefikiria kwa sababu tayari hata kama anaweza kuwa amepelekwa masomo ya kizungu, anaweza kuwa amemaliza humanity. Huyu anaweza kuwa anaweza kuelewa ni kipi anahusiwa, ni kipi katika mustakabali wake hapo mbele. Ndiyo maana nikamfikiria binti mwenye anaweza kuwa ameshaifikisha umri wa miaka 18.
Naam, dadangu, miaka 18, nafasi ni ya kwako pia kuweza kuhakikisha kwamba unakuja kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia taratibu zote za Qur'ani pamoja na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usajili wake, mtu akitaka kujisajili anapita njia gani?
Kuna ofisi tayari ipo hapa kwenye Ummul Khair. Tunampokea yoyote ule Muislamu atakayekuja kutoka mikoani, Bujumbura, Burundi yote na nje ya Burundi, wakiwepo wenye sauti tawafikia. Ni kwamba tunawapokea, wanajaza form, alafu baadaye kutakuwa interview kidogo, maulizo kama kumuuliza, tutizame kama ule mstawa anao, ili tuweze kumpokea katika hiki chuo.
Markazi hii Ummul Khair ni markazi ambayo itakuwa ni ya Burundi nzima. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye upo mkoani, ndugu yangu ambaye uko Kigoma, ndugu yangu ambaye uko Rwanda, ndugu yangu ambaye uko Kongo, Uvira pia itumie nafasi hii pia, kwa sababu unapofika katika markazi hii na ofisi ni hapa hapa Kinindo, ndo ofisi ambapo ipo. Fika mwenyewe, uliza kwa Hajat Habiba, ni maarufu sana na ni karibu pia. Utateremka basi yako moja kwa moja, utakuja na kuijaza fomu, kisha baada ya hapo, na imani kwenye fomu patakuwa taratibu zote, namba za simu pia. Baada ya hapo kutakuwa na interview. Baada ya interview hiyo ndo utasajiliwa rasmi na moja kwa moja kuanza masomo yako. Na atakayeanza masomo, kwa sababu Waita watu ambao wako mpaka milimani nje ya Burundi pia wataishi hapa hapa, watakula hapa hapa pia. Akiumwa vipi, taratibu zote utazibeba wewe kama mzazi au?
Na maandalizi ya kumlea huyu mtoto, huwezi kumlea unachangia kumtuma nyumbani. Lazima abakie kwenye kituo kwa sababu analazimika kubadilika akiwa ndani ya kituo. Watakuwa na livu itapangwa, na nafasi yenyewe ni Kinindo Avenue Ndamukiza, barabara inaitwa Ndamukiza namba 86.
Na imani kwamba maelezo yanakwenda vizuri, kwamba unapokuja kusoma katika Markaz Ummul Khair ya Hajati Habiba yote utayakuta hapa. Unachohitaji wewe kuja nacho baada wewe kutoka katika usajili ni kuja tu na nguo zako, kuja na nguo zako, masuala ya kulala pia, takrima pia unafuatiliwa kuhakikisha kwamba elimu utatoka hapa, ukifika nyumbani utakuwa umeilea jamii ya Kiislamu. Na anayesoma hapa kutakuwa na miaka kadhaa, labda ni miaka 3 hivyo anaondoka, au mmepanga vipi?
Kwa sababu uelewaji mzuri sana wa dini yetu na malezi ya dini yetu unaambatana na vitabu vingi vimedoea katika lugha ya Kiarabu. Tukauchukua mwaka wa kwanza kwamba ni mwaka wa kuzoea lugha, kwa sababu visomo vyote vitakuwa katika lugha ya Kiarabu. Na ndio maana tumeichukua miaka 4. Miaka 4 ya masomo hapa.
Alhamdulillah. Na wito wako kwa Waislamu pia, wito wako kwa mashehe pia, wito wako kwa viongozi wa serikali pia, wito wako kwa Waislamu ambao wako nje ya Burundi, kwa sababu hichi ni kitu ambacho Burundi kilikuwa bado hakijapatikana na wengi walikuwa na kitamani sana kuweza kuwakilisha. Anaweza akatokea mmoja kati ya watu ambao wanaiona video clip yetu hii akahitaji labda kuchangia, akahitaji labda kuja kutembea, kwa sababu kama maradhi atakuwa hapa, kulala pia, kila kitu kitakuwa hapa. Na imani kuna mtu anaweza akataka na yeye achangie, alete kilo chake 50 cha mchele, ima aweze kuangalia na yeye aongeze matandiko yake pia, ili mradi tu mtu ambaye atakayeweza kusoma Qur'ani alale kupitia ile sadaka yake ambayo aliyoitoa. Atatumia njia gani hiyo? Milango iko wazi ya mtu kuweza kuchangia ama kutembea kuja kufanya ziara na kuona na kuweza kutoa fikra.
Naam, utaratibu tayari umepangwa kwa kila yoyote yule mkono wake ni mwepesi ya kutoa katika kuitanguliza akhira yake, amekaribishwa. Ni kituo tunakiombea kiweze kudumu maisha yote, kwa sababu ni lengo linamhitajia kila Muislamu, kila yoyote yule anafikiria kwamba tunahitajia kuijenga jamii, awe ni mwenye kusupport, awe ni mwenye kuwa na fikra nzuri, awe ni mwenye kutoa mchango wake. Sisi hatujiwezi, hatuna elimu iliyokuwa kubwa, na hapa tumewajaza maulama kwa ushauri tofauti tunahitajia. Bila shaka milango iko wazi kwa yoyote yule iko na fikra ya kuweza kujenga, ili tuweze kumjenga mwanamke wa kesho aliyokuwa mfano mzuri. Nikitoa wito wangu kwenye serikali kuweza kutusapoti kuwalea wanawake wa leo, kwa sababu teknolojia ya leo imempelekea mwanamke kumharibu kiwango kikubwa sana, na ndio maana Uislamu umerudi nyuma kuweza kuona kwamba unahitajia kuwarudisha nyuma wanawake wa Kiislamu kurudia kwenye mila na tabia na desturi za Uislamu. Nikipenda kumalizia hapa nikimshukuru Allah Tabaraka wa Taala na nikishukuru Al Huda TV kwa juhudi zenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala watilie amali hii kwenye mizani ya umalkiyama, au hifadhi na yoyote kile kitimbi cha kuweza mlango huu kufungika, kwa sababu ndiyo njia pekee ya kuweza kuuzagaza Uislamu, na kuwatakieni kheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala kulinde na kuhifadhini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Al Huda TV, tuko hapa katika, nitakupeleka pia utaona vyumba namna vilivyopangwa. Alhamdulillah, taratibu zote ziko vizuri. Sisi ni wa kwanza wana Al Huda TV na Al Huda kwa ujumla pia tutakuwa nao, tutajitahidi kadri na uwezo kukuhabarisha, kukuletea, na siku ambapo patakuwa ni usajili tutakuja, tutakuelekeza na tutakuonesha kopi ya usajili, namna watu watakavyoweza kuisajili, na siku ya interview ya mwanzo ya kuweza kuwapitisha wanafunzi tutakuwa naye pia mwanzo mpaka mwisho na Siku rasmi ya mwanzo ya ufunguzi wa markazi hii pia tutakuwa pamoja hadi kuhakikisha kwamba gurudumu hili tumechangia kwa namna moja wala nyingine. Uwezo wangu mimi kama kiongozi wa Al Huda ni kukuhabarisha na kukuletea video hiyo. Yawezekana pia wewe ukawa hauna uwezo wa kutoa chochote, lakini chukua hii video isambaze, huenda ikawafikia wale ambao wanahitaji kuwekeza mkono wao wepesi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamane kwa pamoja, malipo makubwa ni kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Al Huda, mwongozo wa jamii.